Baba wanijua.
Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako.
Usitingize tingize. Haleluya. Oh Yesu, naweka moto. Naweka moto kila ufalme, kila utawala wa giza uanze kukamatwa sasa. Kila madhabahu, maachenti wote wa devil worshippers, maachenti wa Illuminati, wale ambao mnapiga yeye, wale wote mumetumwa kwa huyu mama, mahali mliko, ninawakamata kwa damu ya Yesu. Nawakamata kwa damu ya Yesu.
Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako.
Mahali mliko, anza kupigwa na damu ya Yesu. Nakamata anga zenu, nakamata anga zenu. Wachawi, waganga, devil worshippers, Illuminati, nakamata anga zenu mahali mliko, mliokamata maisha yake, mnaopigana naye asiombe, mnaopigana naye asifunguliwe, mnaopigana na yeye, nakamata anga zenu, nakamata anga zenu, nakamata anga zenu.
Wanijua,
Hiyo ni moto, hii mkono iwe moto, ikamate kila utawala, ikamate kila utawala.
Baba, wanijua,
Devil worshippers, ninawadai kwa damu ya Yesu mahali mliko, anza kupigwa kwa haraka mahali mliko, fungua yeye haraka, fungua yeye bila mlipofunga, fungua yeye kila kitu mlimfanyia mahali, kila mahali mmeweka maumivu, ninakamata anga yenu, nakamata anga zenu, nakamata anga zenu mahali mmefunga, nakamata anga zenu.
wanijua, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako.
Devil worshippers, Freemason, mahali mko, mko wapi? Mko wapi? Ha?
Vyema
Mko baharini? Mnafanya nini baharini?
Wanijua vyema
Na usitingise hiyo cream.
Wanijua
Mnafanya nini baharini? Mnafanya nini baharini?
Kwetu.
Huko ni kwenu? Mnafanya nini ya Kenya? Mnatoka wapi?
Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Baba.
Mnatoka wapi? Ha? Mnatoka nchi gani? Mnatoka nchi gani? Kusini. Zimbabwe. Mnatoka huko kufanya nini Kenya? Nani aliwaita hapa?
Tumetumwa, tumetumwa, tumetumwa na mkubwa wa Kenya.
Na nani? Nani amewatuma? Mkubwa wa Kenya amewatuma kuna eh.
Washike mahali kitambo tawala wote wameinamishwa, lazima waabudu miungu.
Eh. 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 Tuabudu miungu sisi.
Kuna kuabudu ule mwingine.
Sasa huyo umefanya nini kwake? Huyo umefanya nini kwake?
Huyu
Tutajua hamjui.
ana utambuzi ambao unakuja mkubwa, mfinya, mpiga sana, mfinya hata figo zake
Sasa mmemfanyia nini? Mmemfinya? Mmempiga sana? Eh? Hata figo.
mfinya.
Hata figo mmefiga. Mmefinya sana. Figo mlikuwa mnataka kumfanyia nini?
Tunataka kufe, lakini tulikachomeka.
Mnataka akufe? Hospitali waseme nini?
Kuna mahali tuligusa ukachomeka, tukakimbia.
Eh. Akachomeka wapi? Sasa mlikuwa mnataka mfanye nini? Hiyo figo mlikuwa mnataka kufanyia nini? Eh? Kutoa figo. Kutoa figo. Mseme hospitali ni nini?
Kwa tutoe tukule,
Mtoe mkule. Alafu hospitali watasema aje?
tuseme imeoza katu.
Ongea kwa sauti.
Wakati wa kwenda hospitali tunarudisha ile yenye imeoza.
Oh, akienda hospitali mnarudisha yenye imeoza. Huko watu wanatolewa figo, mnarudisha zenu. Ni nyinyi mnafanyanga hivyo.
Sisi
Mnakula nzuri, alafu mnawapatia mbaya.
yenye imeoza tunakatwa.
Mnawapatia yenye imeoza. Okay. Oh. Ndio maana watu wanakuanga na kidney failure. Eh, ni nyinyi mnafanya hiyo kazi. Sasa nyinyi ni ufalme gani?
Hata kisasi
Nyinyi ni ufalme gani? Hata kisasi. Nyinyi ndio mnaharibu kisasi.
tunaharibu, tunachukua kisasi kizuri, tunaleta kisasi kibaya, tunafunga njia za mtoto wakati wanataka kuzaliwa, sisi tunafunga.
Haya. Kizazi kizuri mnaharibu. Okay. Eh. Eh. Nyinyi mnafunga asisai.
Hiyo ndio kazi tumekuja kufanya hapa Kenya, na kupinga Wakristo kwanza, Wakristo wale ambao wamesimama Mombasa, kanisa mbili, Nairobi kanisa saba, kanisa naitafuta jina
Oh, mmekuja kufanya Kenya na kupinga Wakristo. Kwanza Wakristo. Eh. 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 Maximum imekufanyia nini? Ama uijui hii jina? Hiyo unaijua? Mnatafuta jina? Hamjaona?
lakini tunaijua Kazonzo, Kazonzo, Kazonzo.
Mnaijua, mlijulia wapi? Eh, mnajua iko Kazonzo? Sasa imewafanya nini huko?
Wametuumiza, tuumiza, maana kuna pahali kwetu Landikoshi wameweka vitu zetu, hakuna hata
Imewaumiza aje? Eh. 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 Hakuna kitu. Hakuna kitu.
mlipeleka wapi safari alama yetu tuliyoweka mahali
Tulipeleka wapi safari? Simuende mumtafute.
ni nyinyi.
Na simuende mumtafute.
Safari akitoa ni nyinyi mlitoa.
Eh. Sasa mbona usikuje kwangu maana mimi ndio nafanya hiyo?
Uko wapi?
Eh?
Uko wapi?
Wewe saa hii niko wapi?
Uko wapi?
Saa hii niko wapi?
Angani
Niko angani?
juu juu
Niko huko juu.
Na si upande huko juu mahali niko.
Hata si angani, si angani, ni kwa mawingu.
Si ukuje hapa mahali niko. Eh. Si ukuje hapo kwa mawingu.
Hatuwezi, sisi tunatembea kwa angani hapa juu.
Hamwezi fika huko. Nyinyi hamwendi huko. Sasa umemfanyia figo, umefinya.
Tumechapa, tumechapa magoti, tumechapa mapaja, tumechapa mgongo, tumechapa na kifua na mwili.
Mmechapa figo. Umechapa wapi tena? Na mgongo. Na nini ingine? Sasa Kenya mmekuja wangapi?
Kenya nimesema tumekuja watu sita.
Eh. Mko watu sita. Kasonso mko wangapi?
Kuja watu wanne.
Kasonso.
Ni mkubwa Kasonso, ni mkubwa Kasonso.
Kasonso ndio kubwa. Eh.
Wanaomba, wamevunja
Ndio sasa mmetumwa wanne.
wamevunja ufalme, wamevunja ufalme wote, wanaanza kuangusha maji.
Mmetumwa wanne juu ya maximum tu. Ndio nauliza. Sasa mmetumwa maximum peke yake watu wanne. Sasa mnafikiria mtaweza? Wacha niwatumie moto. Fungua huyu haraka. Fungua huyu haraka. Fungua haraka. Fungua haraka. Anza kufungua, wachilia yeye afungue. Toa hiyo. Toa hiyo. Hiyo figo ambayo ulikuwa umeweka. Hiyo ni moto. Hiyo figo yako toa urejeshe yake. Ulikuwa umetoa yake? Mlikuwa mmetoa? Eh?
Tumeregesha tulipoona anakuja huku,
Eh. Au mlijua anakuja huko?
tulijua.
Toa hiyo yenu. Toa hiyo maumivu haraka mara ya kwanza. Harakisha. Nasema uti ni nje. Harakisha. Toa haraka, toa haraka. Toa haraka. Toa haraka hiyo maumivu kwa mgongo. Kwa wapi tena ingine? Toa yote. Hiyo figo ilikuwa vile na ilikuwa, sio uliweka. Mkubwa wako anaitwa nani? Mkubwa wenu anaitwa nani? Mkubwa.
Boniface Muriro,
Eh?
Boniface Muriro,
Ati Boniface Muruli, Muliru.
Muriro, Muriro, Muriro,
Muliru. Muliru anaishi wapi? Boniface Muliru anaishi wapi?
mtu mzima
Anaishi wapi? Wewe concentrate with the camera. Eh.
Boniface Muriro, Zimbabwe.
Anaishi wapi? Anaishi Zimbabwe? Anaishi Zimbabwe? Eh. Okay.
Habari.
Eh. Wewe Muliru kuja hapa. Kuja hapa Muliru. Kuja. Kuja hapa. Kuja Muliru hapa. I command you by the power of the Holy Spirit. Come here in the name of Jesus. Ukifika niambie I'm here sir.
Nitakujaje na mimi niko tayari, mimi niko hapa,
Eh? Oh, wewe ndio naongea na wewe. Sio agent. Haya. Huyo umemfanyia nini na nini na nini na nini?
si nimekuambia
Hiyo figo ndio ulikuwa utoe. Ulitoa alafu oh, mlikuwa mshatoa tayari.
tulitoa tayari, tukamwekea,
Na nini ingine?
wakatuchoma usiku, wakatupiga, hata mwingine akatufuata na viboko,
Eh. Eh. Eh, mwingine aliwafuata na viboko.
tandika.
Eh, na huyo pastor aliwafanya nini?
Hata yeye tunamtafuta viboko yenye alituchapa
Na huyo pastor? Eh, huyo kijana ulindwe kwa jina la Yesu.
basi nilijua
Aliwanyorosa kweli? Eh. Na huyo pastor aliwafanya nini?
ametupiga, pasta ametuchoma na moto
Aliwachoma. Mlijuaje si yuko?
kapasua.
Mlijuaje si yuko?
Wewe tulikuona mbali
Mliniona wapi?
kwa mawingu, kama mwezi, kuja kama mwezi, hakuna lenye hatujui, ukiwa tunajua, ukikosa tunajua, lakini hata hivyo bado kulikuwa tayari kama vile kulikuwa ukiwa.
Mlijuaje si yuko kanisani? Eh? Nilikuja kama mwezi? Eh. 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 Bado kulikuwa kama vile nikiwa. Eh, toa kila kitu umeweka kwake. Harakisha. Fanya haraka. Kuharakisha. Kuharakisha. Kuharakisha, unanichelewesha, niko na kazi nyingine. Harakisha, toa yote. Toa yote, toa maumivu yote. Toa maumivu yote ya kila aina. Toa yote. Toa yote. Toa yote, toa yote, toa yote. Ibada ya nyota unaisuilia kwa nini? Ibada ya nyota. Hii ibada ya nyota iko na nini na nyinyi?
Itatuvunja, itatumaliza.
Mnajua ni ya lini? Mnajua ibada ya nyota ni lini?
Imefika tayari, imefika
Eh? Imefika, ni Jumapili. Itawafanya nini?
hiyo, imetumaliza nguvu hiyo ndio
Hiyo imewamaliza nguvu. Mumechukua nyota za watu wengi. Eh?
na watu wengi, makanisa karibu yote, lakini sio Islamic,
Makanisa karibu yote. Sio Islamic. Bado mko nazo.
sio Catholic.
Sio Catholic. Yaani hakuna yenye hamuna. Catholic, Islamic.
Sisi tuna Islamic ni wetu, watu ambao wanaomba polepole, hatuchukui nyota zao, ambao wanatupika
Nyinyi mnachukua zote. Eh? Watu wanaomba pole pole. Na wamchukui nyota zao. Wale wanaomba, unaona wengine hapa mnaombanga kama hamtaki. Nyinyi ombeni kama hamtaki, mnafikiria mnasaidia pasta.
sasa kiroho tuko fiti.
Eh. Wale wanaombanga nya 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 nya. Hawa hamna shida. Ni marafiki zenu hawa. Mnakaa vile mnataka, mtakula vile mnataka, Mtatembea vile mnataka.
Tunawapendua vile tunataka.
Mnawapendua vile mnataka. Lakini hizi zingine
Wanatusinya, wanatuumiza.
eh. Ah, fungua haraka. Toa hiyo vitu maumivu yako. Toa.
Kila kitu
Uliweka kwa nini kwa mgongo? Kwa mgongo uliweka nini?
nilipika na kichuma.
Aya, mgongo ulipiga na chuma. Chuma yenyewe. Haya, toa hiyo chuma yako. Toa hiyo. Harakisha kutoa. Harakisha. Na mbona huyu mnamuonea? Eh?
Anaona kila kitu, mbona wengine waoni?
Sasa nyota inawafanyanga nini? Toa hiyo, harakisha. Nyota za watu kwa nini mnachukuanga?
Nyota za watu zikirudi,
Eh. Eh. Mnachukuaje nyota? Hebu niambie vile mnachukua nyota.
nyota hizo zina huduma mkubwa mkubwa, nyota hizo zina mafanikio, nyota hizo zina za maono.
Eh. Eh, nyota za mafanikio, nyota za huduma, za maono, nyota ingine.
Sasa watatushinda, watatuinamisha chini, wakipokea ufalme wao utasimama, ufalme wetu utakanya.
Oh, mutai. Eh. Oh, ufalme wao utasimama. Oh, sasa ndio maana mnachukua hizo nyota. Nyota moja mkichukua ni pesa ngapi?
Nilikwambia 100,000.
Sijui. 100,000. Na kuiuza na nyinyi.
100,000 tu nachukua hivyo kuuza sasa.
Kuuza ni pule, kuchukua ni pule.
Kuchukua tunachukua kila simu.
Kilazima, lakini kuuza
Tuna 100,000.
100,000. Alafu sisi wajinga wajinga hapa tunaona kupeana pesa zetu kwa pastor ati tupata nyota tunaona kama tunamuibia.
Tunaleta. Na tukijua uko na pesa, tunaenda kwa akaunti yako tunachukua.
Eh? Eh. Mnaendea kwa account?
Na tunaendanga mpaka kwa mabenki tunachukua pesa.
Eh. Haya, mnaenda mpaka kwa banki mnachukua pesa.
Hizo pesa tunaweka kwa madhabahu tukienda, tukitoka tunatoa wapi?
Eh. Oh, mkitoka mnatoa nyinyi.
Pesa si zetu, pesa ni zenu, tunachukuanga zenu.
Zetu sisi tunakaa na ubavu bavu, hatutaki kutoa, si ndio?
Kwa kimaskini, lakini pesa zenu wanasema ati zimeibwa, bangi imebomolewa wapi?
Ndio mko nazo. Ni nyinyi wenyewe. Haya. Na sasa hebu nikuulize, Jumapili tukihusika kutoa hii sacrifice kwa madhabahu, tumeweza.
Umetuweza,
Na tusipotoa
usipotoa bado tunahangaisha.
eh, bado mtatuhangaisha. Lakini mtajua mjui. Wewe uko tayari, jipange vizuri siku ya Jumapili. Toa sacrifice yako. Na wale wako mbali wakituma,
Nakubali, nakuambia watafanikiwa wengi wa mbali.
wengi wa mbali.
Wa mbali ndio
Wewe unanipata live service, utume mingi kwa sababu ya nyota yako, si faida yangu, ni faida yako.
huyo wa mbali ndio watafanikiwa sana.
Nilianza kukuambia tangu juzi. Kwa faida yako utafunguliwa.
Lakini itakuwa
Wacha walio karibu unajua ng'ombe ya karibu inakanyanga ndani ya maji inavuka ng'ambo ile ingine.
naona wengine watafunguliwa kupitia kwa imani yao, hata kama hawana.
Lakini iliyo karibu inaona hiyo maji itaingia kila siku. Wewe uko mbali, si uchukue hii nyota, wale wakikataa wewe chukua. Kifanikiwa hapo utembee vizuri na gari yako, si ninafurahia. Eh?
Wengine naona watafanikiwa kupitia kwa imani na baadaye wataleta.
Eh. Kwa imani. Eh. Ah, fungua huyu haraka. Fungua haraka. Fungua haraka kila kitu.
Amen.
Fungua kila kitu, harakisha. Harakisha, harakisha, harakisha. Harakisha.
Tumemtoa, tumemfikisha Ebeneza, mtu asubuhi.
Harakisha. Nini imebaki? Ibada ya nyota ulikuwa umepanga aje? Ulikuwa unapanga kuisuilia aje?
Kwa tunataka huyo akufa hapa katikati, muende matanga.
Eh. Eh. Tuende matanga. Sisi ni wakuwa na matanga. Nani alikwambia hiyo tunaenda matanga sisi?
Achana na hiyo imani, hiyo imani ya ibada
Eh? Mko na majini gani?
yetu.
Mko na majini gani?
Ufalme mkubwa sana.
Ufalme mkubwa. Mnatumia nini?
Tumia nyota, sokwe,
Mnatumia nyoka? Eh. Sokwe. Na ziko wapi hizo? Ziko wapi mkubwa? Wewe ni mkubwa wa majini ama ni mkubwa wa nini?
yes, ni majini.
Wewe ni mkubwa wa majini? Unajiita nani?
Si nimekuambia jina
Hii jina yenu ni ngumu. Inaitwa aje? Nikumbushe. Eh?
imeenda hata jina imeenda.
Imeenda jina lako. Kwani jina lako linaendanga? Mimi langu linaendanga? Eh? Eh? Sasa we mkubwa, nani alikupea assignment? Fanya hivi. Eh? Nasema hivi. Nasema hivi. Sitaki hiyo. Fanya hapa kufungua haraka. Fungua kenye umefunga hii kanisa. Umefunga nini?
Si nimekuambia nimefunga hiyo siku, hata sijafunga nikishika.
Na umefunga hiyo siku? Fungua hiyo siku basi. Fungua hiyo siku. Fungua hiyo siku.
Umetuweza.
Nasema fungua hiyo siku.
Hiyo siku ilifunguka jana.
Ilifunguka jana? Okay.
Nakwambia mmetuweza.
Oh, jana mliteswa tu hata kama si yuko.
Mmetutesa.
Eh. Okay, fungua pesa, fungua pesa. Fungua pesa za watu. Fungua watu wauzike. Fungua wale wanataka, usifungue wote, ni wale wanataka.
Haya, wafungue wote.
Hakuna mwenye hataki.
Wafungue wote.
Nataka wote hawa, kila mtu anafikiria hayo tu.
Wafungue basi. Wafungue haraka. Fungua, fungua wote. Fungua pesa zao.
Hizo pesa
Fungua pesa zao zote, fungua. Ati mnaendanga pesa zetu ndio mnachukua, maana sisi hatutaki kutoka kwa madhabahu yetu. Eh? Mnafanyaje watu wasitoe kwa madhabahu?
mnamwamini kwa ngumu, tunaangalianga moyo.
Mnafanyaje ndio watu wasitoe kwa madhabahu? Eh?
Moyo wako kama ni wa kujitanganya,
Eh. Saa zingine unakaribia.
tunatumia hiyo ugumu, tunatumia huo ugumu, tunatumia huo
Let us continue. Eh? Oh, kama mtu ni mgumu kutoa, mtatumia hiyo ugumu.
tunatumia huo ugumu.
Na ndio nasikia wengine wananiambia sijui nilipa madeni, sijui nilipa school fee, sijui nililipa chakula, sijui nililipa nyumba, sijui nililipa nguo.
Kama wewe unaona kutoa ni hasara, tunatumianga hiyo hasara.
Eh. Oh, mnatumia hiyo hasara. Mnamuonyesha ni hasara. Okay. Na
Kama unaona wewe ni mvivu kwenda kanisani, tunatumia hiyo uvivu.
eh. Mnatumia hiyo uvivu. Oh, kila kitu mnatumia kenye mtu aliko nacho.
Wewe kama wewe ni mwizi wa fungu la kumi, tunatumia.
Mnatumia wizi. Eh. Oh, kama mtu ni mwizi wa fungo la kumi, mtatumia hiyo mwizi wa fungo la kumi.
Na kama wewe ni mtu wa kutoa sana, tunakuacha, hatukusongei, maana hata tufanye nini utatoa.
Eh. Eh. Mumsongei huyo. Eh. Eh, huyo hamtaki. Eh. Lakini kama ni mgumu mnafunga ya hizo.
Mgumu, tunatumia huo mgumu, tunamuongezea akili.
Eh. Eh. Okay.
Mwingine akisema naenda sokoni, tunafungua kila kitu.
Eh. Eh. Okay. TV zetu ni gani? Unajua niko live alafu mnaangalia hapo. Fungua haraka. Fungua haraka.
Fungua kanisa, nimefungua.
Fungua. Kanisa letu ulikuwa unatafuta ukifanyia nini? Fungua haraka.
Lifungwe, limeharibu katsonzo. Si nilikwambia
Imeharibu kasonso. Tutaharibu baada tutaharibu. Tutaua wachawi, waganga tunaua. Eh, majini yote tunaua. Bado hatujafanya ndio tunaanza. Ndio tunaanza. Vyombo zetu mmefunga. Eh?
yomba, nikwambia tufunge,
Eh. Ziko na nini?
sitakuja.
Zitakuja. Aya, fanya haraka. Fanya haraka kufungua. Fungua kanisa letu.
Nima
Fungua watu wakuje wengi.
watakuja, watakuja.
Fungua wengi wakuje. Na wakikuja kila mmoja anabarikiwa, anafunguliwa.
Wasipokuja wengi hapa, dhabihu zao zitafika, zitafika zingine.
Eh? Dhabihu zao zitafika. Ah, fungua haraka.
Wale wa mbali zitakuja hapa, zikikuja zikikuja zikikuja.
Wale wa mbali watatuma dhabihu zao. Zinakuja. Ah, fungua haraka. Harakisha. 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 Leta hiyo majini. Mko na majini gani gani umeniambia? Sokwe, nyoka.
Nimeleta tayari wale ambao nilikutajia wako hapa.
Wako wapi? Wako wapi? Yaani unaleta hata kabla sijakwambia. Semeni fire kwa hiyo madhabahu yao. Semeni fire kwa hizo nyoka.
Fire!
Fire kwa hizo mzee kope.
Fire!
Hiyo majini yao. Kila majini ikamatwe na moto kwa jina la Yesu. Hiyo majini.
Jesus.
Nini imebaki? Imebaki na nini? Kuna majenti wangapi? Eh? Kuna majenti wangapi?
Ajenti wa nini na uliua jana?
Jana waliuawa.
Alichapwa.
Walichapwa. Wakichapwa wanakufa.
Alikuwa anawachapa kwa utosi,
Haya. Waligonga utozi na utozi ndio uhai.
aliwatandika na unyonya.
Eh. Eh, na unyo unyo.
Amewaua huyo,
Ameua. Sasa mlienda kumtafuta?
haonekani wote, hawaonekani kwa moto, hawaonekani.
Haonekani. Huyu alionekania wapi? Huyu alionekania wapi?
Huyu tulimkujia tu, ilikuwa saa 6:49 kwenda kazini,
Eh, hakuwa na moto. Hakuwa na moto. Eh.
alikuwa anafanya kazi yake, kuanika nguo.
Mkaenda. Eh. Hamkuniona hapo.
Nilikuona kwa mawingu mbali, lakini
Eh. Eh.
ficha.
Mkajificha. Eh, sikuwaona. Eh. Sasa eh.
Ulikuwa saa 6, ulikuwa kwa mawingu, lakini ulikuwa kwa TV, ulikuwa kwa TV, ulikuwa unahubiri kwa kanisa ingine,
Eh, nilikuwa kwa TV. Uliniona nikiwa kwa TV? Uliniona kwa TV saa 6? Eh. Aya.
ulikuwa unahubiri.
Eh.
Basi tukajua sasa akili iko huko,
Oh, wajua akili yangu iko kwa TV. Okay. Mnajua hata sasa hivi ninaingia TV mingi sana. Eh?
mafaili zingine zinakuja.
Mnajua hata nimefungua yangu. Eh?
Umejua, umejua umepewa mpaka utapewa na ingine
Ah, mumejua? Ingine gani?
ingine inakuja, mwingine analeta laptop.
Ingine gani? Ah, kuna mwingine analeta laptop. Wewe unileta hiyo laptop haraka wewe mtu wa Mungu. Leta hiyo laptop wewe. Nasikia. Nasikia wewe, leta hiyo laptop haraka. Nataka tufanye kazi mzuri. Na ingine gani? Kumbe mnaona na nyinyi? Kuna manabii wenu?
Na hivi karibuni utaingia kwa ingine tena inaitwa free.
Eh. Gani hiyo?
Oh, nitaingia ingine inaitwa free. Nitaingia lazima Freedom TV. Free. Ni nini ingine? Nacheka na nyinyi lakini mtawatesa sasa hivi. Ehe.
Mambo yenu
Eh.
tumetumwa mtutese,
Tusiwatese.
sisi tumetumwa tu huku Mombasa,
Nyinyi mumetumwa? Oh, mumetumwa. Sitaki kujua mwenye amewatuma.
tumetumwa na watu wenu wa Kenya.
Sitaki kujua mwenye anawatuma. Sitaki huyo. Sitaki kujua mwenye amewatuma. Mimi nataka kujua wewe umetumwa. Hapa mlimfanyia nini hapa?
Mtumwa apasuliwe.
Huyu, okay. Huyo hapa mlifanya nini?
Tulimchoma na pasi.
Mlichoma na pasi? Mlifanya aje mkachoma?
Hata tulikuwa tunataka pasi ichome shingo. Ikaanguka kwa nyumba.
Mpaka shingo. Na sasa
Alikuwa anajuanga mbele, anajuanga mbele ya jambo kufanyika.
anajua mbele. Haya. Shika umesema una agent?
Ako wapi?
Walienda wapi?
Waliuawa na ule mwingine.
Ah, waliuawa na ule mwingine. Na ule mwingine mlimtafuta mwenye aliwaua sana.
Waliuawa. Ako wapi? Haonekani pia.
Hata yeye haonekani.
Ni kiboko tu kinaonekana.
Ni boko tu.
Hiyo kilikuwa kinaonekana.
Na yule pastor alikuwa hapa.
Na pasta yuko moto tu.
Sasa mmemtafuta yeye?
Hakuna hata waonekana.
Haonekani.
Ni moto tu.
Ni moto tu. Haya, nenda kuzimu. Nenda kuzimu. Ingia kuzimu chukuru. Ingia kwenu. Rudi huko kwenu na msirudi kwa huyu mtu haraka, kwa Mungu, kwa mtu wa Mungu. Ingia na ibada ya Sunday muiachilie. Hakuna kifo. Mmechukua hiyo kifo yenu? Hiyo kifo hamjachukua. Chukua hiyo kifo. Hiyo kifo mlikuwa mmetuma kwa huyu. Toa. Toa hiyo kifo. Toa hiyo kifo mahali mlikuwa mmeweka. Toa kifo yenu. Hiyo kifo hujatoa. Toa hiyo kifo ulikuwa unapanga kumuua kabla Jumapili. Kwa nini unamuua kabla Jumapili? Yeah?
Ninataka hiyo ibada idismisiwe.
Ndiazi? Ati?
Ibada hiyo idismisiwe, isiwe.
Ndiazi shiriki ibada hiyo. Isiwe. Oh, isiwe. Kwani hiyo ibada itawafanya nini? Mnaenda? Tutawaua. Toa hiyo kifo. Toa haraka. Toa haraka. Toa haraka. Toa haraka hiyo kifo. Toa kifo. Hii ni moto hii. Unaijua hii? Unajua hii?
Naona sikia hata najua. Sinaona.
Unaona? Hii ni nini? Si mimi naona umefunga macho.
Ni moto.
Oh, hii ni moto. Aya, si mimi naona umefunga macho. Mnafanya aje watu wasichukue hii kitu? Hii moto hii.
Wasichukue.
Mnawaambianga aje?
Wanatupika, maana wakichukua hiyo wanatuchoma nayo.
Eh.
Kila mtu akiwa nayo kwa nyumba kumfikia ni shida.
Wakichukua hii watawachoma naye. Sasa mnawaambia aje? Eh. Sasa mnawaambia aje wasichukue?
Hiyo ni mafuta tena ni moto.
Oh, mnawaambia ni mafuta.
Ni mafuta tena ni moto.
Tena ni moto.
Si ya kawaida.
Sasa mnawaambia aje ndio wasichukue?
Tunaingia ndani ya moyo wake.
Mnamwambia aje?
200 ni mingi.
200 ni mingi. Si ukae nazo na 200 zako.
Angeuza gari.
Kaa nazo.
Naambia hivyo.
Eh. Acha akae na 200 yake. Shida si ni yake. Kwani mimi niko na shida? Eh. Aya, enda kuzimu.
Si amepewa akili.
Asi amepewa amepewa akili atumie.
Kosa kutumia akili na sisi tunamtumia.
Eh. Nyinyi mtamtumia. Haya, kuzimu. Ingia chukuru. Ingia chukuru. Ingia chukuru. Umetoa kifo yako? Umechukua kifo? Eh? Umetoa. Uko na kio gani? Uko na kio?
Kubwa.
Uko na kio?
Imepasuka.
Eh?
Hiyo imepasuka.
Isa pasuka. Haya, ingia kuzimu. Ingia haraka. Mara ya kwanza nikihesabu moja, nikifika saba uingie chukuru. Mara ya kwanza. Ingia mara ya pili. Ingia mara ya tatu. Mara ya nne chukuru. Mara ya tano. Mara ya sita ingia chukuru. Mara ya saba ingia chukuru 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 chukuru. Ingia kabisa. Ingia kabisa na usirudi kwa huyu mtu wa Mungu. Ingia, ingia huko, ingia huko. Na nimekuua mfalme. Mfalme mahali uliko. Unayetawala nchi ya Kenya na ulimwengu mzima. Nimekumaliza nguvu zako katika jina la Yesu. Nimekumaliza nguvu. Tutatawalwa Kenya hii na Roho wa Mungu. Hamtasima makanisa ya kiroho. Na hata viongozi watakaoingia nchi ya Kenya ni viongozi wanayejua Mungu. 2022 mwezi wa 8, na nena kwa damu ya Yesu. Naachilia viongozi ambao watakaoogopa Mungu, viongozi wanayemjua Mungu kwa jina la Yesu. Majini wanaoenda kwa mizimuni wapate nguvu. Nimemaliza nguvu zao, nimemaliza madhabahu zao, nimemaliza laana zao katika jina la Yesu. Wale ambao wataongoza ni wale wanaotoka kwa Mungu katika jina la Yesu. Nimefungua anga, In the name of Jesus, nimekumaliza nguvu na maachenti wako wote. Mara ya kwanza nimemaliza madawa yenu, yenye kila madhabahu mnatumia yote nimemaliza. 1 2 3, I set you free. Simama. Simama. Bwana asifiwe. Ulikuwa wapi? Songa hapa. Ulikuwa wapi?
Ni signboard ambayo imeandikwa Zimbabwe.
Eh?
Kwa nimesimama karibu na signboard
Ongea kwa sauti. Ulikuwa umesimama karibu na signpost. Wapi?
imeandikwa Zimbabwe.
Eh?
Ni ya highway.
Ni highway. Wapi?
Imeandikwa Zimbabwe.
Imeandikwa Zimbabwe. Aha.
Imeniambia karibu na bahari.
Eh. Eh. Anakuambia aje?
Watu ambao tulikuwa nao, watu ambao tulikuwa nao si wanadamu, ni maspirit,
Eh? Si? Watu walikuwa nao walikuwa wanakuambia nini?
ni maspirit, si wanadamu.
Wanakuambia aje?
Anasema niachane na mambo ya Ukristo, la sivyo wataniua.
Eh. Wachana na mambo ya Ukristo. La sivyo watakuua. Figo walipeleka wapi?
Kwa wamechukua figo wamenipea sijui iko na matundu, figo ambayo inaliwa na matundu matundu.
Wamekupea? Wenye nimeliwa na matundu ndio walikupatia. Nani amesema mtu atoke nje? Eh.
Wakapata hiyo figo iko na moto, hawakuifanya vile walikuwa wanataka, iweke tu maji.
Eh. Mm. Mm.
Lakini asubuhi nilipoamka kukuja huku, wakarudisha wakachukua yao.
Mm. Wakarudisha wakachukua yao. Mm.
Ndio.
Okay. Na nini ingine walikuwa wamepanga?
Wamepanga siku ya Jumapili isifanyike kwa sababu mimi waliniweka kwa jeneza usiku,
Eh. Eh. Walikuweka kwa jeneza usiku?
nimelala kwa jeneza.
Nimekutoa kwa hiyo jeneza. Father, in the name of Jesus, nimemtoa kwa hiyo jeneza milele na nimetangaza uhuru wake. Hawatamuona na mzingira na moto wako. Na ibada ya nyota tunashiriki, hata walio nchi za mbali watashiriki. Wote watakaohusika kutoa sacrifice zao kwa hii madhabahu wapokee nyota zao kwa jina la Yesu. Na Kenya tutaongozwa, Baba yangu, na viongozi wanaotoka kwako kwa jina la Yesu. Tunakataa kila maroho zote, maroho yote ya kutoa watu figo, maroho zote za magonjwa za kila aina, tunapinga hizo madhabahu kwa jina la Yesu. Ndio wanatoa watu vizazi
Wanasema wao ndio wanafunga hata wamama.
wasizae.
Mama akienda anaambiwa ati njia zake zitafunguka.
Oh, ndio afanyiwe operation. Ndio wanafunga.
Wao ndo wanafunga.
Aya, eh.
Siku imefika kwa mama ule wa kawaida, ikifika siku ya kuzaa inafaa njia ziwe zimefunguka, maana ukianza kuwa mwezi wa 8 ndio njia inafunguka, lakini sisi wao wanafunga ndio ionekane siku ijafika, kumbe siku imefika, inapita.
Eh. Eh. Anafaa kuzaa. Eh. Eh. Inaanza kufunguka. Eh. Eh. Mm. Oh, ndio afanyiwe operation. Na figo wanachukua.
Ndipo wanachukua ukipata haina moto, wanaenda kula, wanakupea mbaya.
Eh, wanapeana mbali. Oh, yenye ina moto wanakula. Okay. Father, in the name of Jesus, nimefungua mtumishi wako, namuweka huru, nakataa magonjwa, nakataa laana, nakataa kifo. Maximum hatutazimwa na mchawi wala mganga. Tunapinga kila ufalme wote wa giza na wote wanatupata Jehova Jireh katika live service. Wapate kufunguliwa na wapate kuinuliwa. Watakaohusika ibada ya nyota wafunguliwe in Jesus name. You are free. Hebu gusa hapo ulikuwa unasikia maumivu. Gusa hapo vizuri, kila mahali ulikuwa unasikia maumivu.
Kifua kimepoa,
Eh? Kifua kimepoa? Kifua kilikuwa kinauma?
inataka kupasuka,
Ulikuwa unasikia kinapasuka? Nimetoa hiyo upasuka. Alafu na wapi ingine?
mgongo imepona,
Iko aje? Hebu fanya hivi. Tufanye hivi sasa kama ng'ang'a.
imepona.
Imepona? Hakuna tena? Pigia Yesu makofi mazuri. Umefunguliwa na umewekwa huru. Uende ufanye kazi vizuri kwa amani. Nimekulinda na damu ya Yesu. Wakikuja huko wapate moto, hawatakuona. Na hii madhabahu nimeficha, hawataiona. Na ulimwengu wote nimeweka moto, majini yote ichomeke kwa jina la Yesu. You are free in Jesus name. Haleluya, tutaimba. Simama wote. Haleluya, tutaimba tukizunguka kiti cha enzi. Inua mikono yako juu.
Baba mtakatifu mwenye uwezo, nabarikisha watu wako, Baba yangu mwenye uwezo na mwenye mamlaka. Ibada ya nyota, Baba yangu, ninaomba Jehova Jire wote washiriki wafungulie milango ya kifedha isiyo ya kawaida. Wengine watatoa magari, wengine watatoa laptop, wengine watatoa mashamba, wengine watatoa pesa. Jehova Jire, katika ibada hiyo yeyote atakayehusika asibaki kuwa wa kawaida. Nimekemea kila majini yote yanayotawala nchi ya Kenya, majini yote inatawala ulimwengu. Baba, katika jina la Yesu nimefunja nguvu zote za giza katika jina la Yesu Kristo. Nanyamazisha kila maroho, nanyamazisha kila madhabahu katika jina la Yesu. Kila ibada zote za sanamu namaliza nguvu zao kwa jina la Yesu. Hao watu wabarikiwe wanapoenda nyumbani, wanapoenda kazini, wabarikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Naomba na kuamini. Wacha niombee nao wa TV.
Amen.
Baba, kwa jina la Yesu natangaza kwa damu ya Yesu, yeyote aliyetupata siku ya leo afunguliwe, afunguliwe katika jina la Yesu. Baba, nawaombea baraka, nawaombea ulinzi, nawaombea neema zako kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. God bless you. Toka live.